Yes, okay. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutoa pesa sasa kwenye Binance. Utaingia kwenye Binance, kisha utakuja trade kama vile vile ambavyo tulikuwa tunakwenda. Yes, afu utaendelea, utakwenda kule juu, kuna sehemu ya peer to peer cash system, utabonyeza. Yes, we kwa sababu unataka kuuza dola zako ambazo nazo, utakuja hapa sell, lakini hapa ni buy, maanake unataka kununua, unataka kumwekea dola. Sasa utabonyeza hapo, alafu utaangalia mwenye bei kuna Snavre, mawakala ndo hawa hapo na waona Snavre, kuna Moaj, kuna Bimosha na Ashura pamoja na wengine wako chini kabisa. Kwa mimi nitakuja kwa huyu hapa, na jinsi ya kujua kama yuko online utaangalia kakijani haka. Kakijani, kuna kijani hapo. Lakini mtu ambaye hayuko online utakuta hana alama yoyote kama huyu hapa. Huyu hayuko online, huwezi kufanya naye biashara. Kwa hiyo utakuja hapa, wewe utaangalia dola zako zilizopo. Mimi nataka kuweka zote zote ambazo zipo, sawa. Utakuja olo, tutaka tuangalie kuna dola 93 ambayo ni sawa na shilingi 234,000. Nitakuja hapa place order, nataka niuze, nitakuja place order, nitabonyeza yes. Nimekwisha kubonyeza hapo. Tutasubiri wakati amenitumia hela, utasikia imeingia kwenye simu yangu. Utasikia natumia simu ndogo, kwa hiyo SMS ikitumwa au hela ikitumwa itakuja kwenye simu ndogo, utasikia jinsi itavyolia. Halafu yes, amefanya payment, utasikia tu kwenye simu. Kisha mimi nitakuja hapa, lakini nitasubiri, nadhani unasikia hela ndio imeingia. Nitakwenda kuangalia kama kiasi kipo sahihi, kama ni 234,000. Niangalie hivi, yes, 280,000 na 234,000. Yes, amefanya payment. Nami pia nitakuja hapa nitasema nimepokea kiasi hapa. Je, umepokea kiasi sahihi au not? Nitakuja hapa, I have verified that the payment of hiyo hapo has been received from Samuel Samson Swila. Nitabonyeza kisha nitakuja confirm release. Nataka kurelease kwamba nimepokea kule apate notification, sawa. Nitabonyeza. Kisha kubonyeza, kuna ulinzi ambao umewekwa, kuna application, kuna authenticator, pia kuna email. Maana yake kuna kodi zitatumwa hapo. Nitabonyeza hapa, kisha nitakuja kwenye application huku authenticator hii hapa, watakuletea kodi ambazo utakwenda kuweka. Mtu yote hawezi akatoa hela bila wewe. Nitakuja nitazikopi, nitakuja kuziingiza hapa. Nikiwa nimekwisha kuziingiza ita verify, kisha nitakwenda kwenye email tena hapa Gmail, nitakuja hapa tena, tunataka tu verify kwamba tumepokea. Yes, taingia kwenye Gmail. Ingia kwenye Gmail, nitaangalia SMS ambayo imeingia ya kurelease, tabonyeza. Kodi ni hizi hapa, tazikopi, kisha nitakuja hapa taziingiza hapa. Kishaziingiza itakuja kile kiasi, utaona, nadhani unaona 234,000 hiyo hapo. Nadhani umeona. Nikitaka nitakomenti kwake, naweza kuja mahali hapa ili uweze kucomment kwamba uko vizuri sana. Kwa nitabonyeza, nitaandika uko vizuri sana, uko vizuri sana, asante sana. Yes, ukikwisha kuandika utakuja kucomment chap, tayari kazi imeisha. Na utaporudi manake tayari hela yako imekwisha kuingia, una uwezo wa kuitoa sasa. Asante na nikutakie siku njema na Mungu akubariki.